Amen. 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 Haleluya. Haleluya. Kanisa, haleluya. Wakina mama, mbona mwitiki? Wakina mama. Hey, hivi wanaume au wakina baba na kina mama wepi wanapitia? Wepi wanaopitia sana? Wakina mama, mume wako amenunua kuku, nikamfurahishe mke wangu. Huyu kuku mke wangu anaenda kunipokea, nikamfurahishe mke wangu. Kuku mzuri anaanzia 25,000. Amebeba yule kuku anampelekea mke wake nyumbani. Amesahau kitunguu. Anajitokeza mwanaume anamuongezea kitunguu, anampa kitunguu. Huwa mnamthamini nani, aliyepeleka kuku au aliyepeleka kitunguu? Kitunguu. Kitunguu. Umenunuliwa gari na mume wako, anayeweka mafuta kwenye gari anakuwa na thamani kubwa kuliko aliyenunua gari. Hey. Kitunguu shilingi 50, tena unaunga siku tatu. Kitunguu kuku 25,000. Lakini alileta kuku hana thamani kabisa, alishasahaulika. Kitunguu. Naomba ile meza ikae hapa, tutaitumia kama meza sasa. Hello. Yaani Mungu Bwana chana naye. Mtu mmoja jana, yule mwanamke mlimuona jana hapa, anasema hili kanisa hakika lina Mungu wa kweli. Tena hakuzungumzia hapa tu, mpaka huko njiani anasema pale wanamcha Mungu wa kweli. Hata mimi nasema hapa mnamcha Mungu wa kweli. Mungu mwabudu hapa ndiye Mungu anayestahili kuabudiwa. Haleluya. Makanisa mengi huko yamechakachuliwa. Mtu mmoja alikuwa anasema ukifungua kanisa Dar es Salaam sehemu fulani ni dili sana. Ni dili. Kazi ya Mungu ni dili. Tangu nimefika hapa Alhamisi, kila anachozungumza mchungaji wenu amejishusha sana. Amemweka Yesu juu. Haleluya. Yaani anazungumza pointi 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 tu. Hey, mchungaji, Mungu akubariki sana. Huyo ndiye Mungu anatakiwa kuabudiwa. Kwa hata sisi tukitoka hapa tuige Mungu wa hapa. Kama tulikuwa tunaenda kwa kulegalega, tukabadilike katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba watoto wangu wote mpite mbele hapa. Maana kama wengine walijitambulisha juzi, wengine jana, lakini wengine hawafahamu. Mpite mbele haraka sana. Haraka sana. Haleluya. Wapeni maiki hapa. Anaanza mkubwa.
Asante.
Anaanza mkubwa na wengine watafuata.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mbona wengine siwaoni hapa? Nikisema watoto wangu mpite mbele, ina maana inakuwaje hapa? Tayari?
Ongereni na kazi ya Bwana. Jina langu naitwa Jacqueline Hezron Mwakatoga, ni mtoto wa kwanza wa Hezron.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hongereni kuwepo nyumbani mahali pa Bwana. Kwa majina naitwa Miriam Hezron Mwakatoga, ni mtoto wa pili wa Hezron.
Amen. Kafe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Catherine Hezron Mwakatoga, ni mtoto wa tatu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Kwa majina naitwa Christian Hezron Mwakatoga, ni mtoto wa nne wa Hezron Nyitike Mwakatoga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Hongereni kwa kazi ya Bwana.
Amen.
Kwa majina naitwa Musa Hezron Nyitike Mwakatoga, ni mtoto wa tano wa Hezron.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na waseme katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mungu wa mbinguni awakumbuke, maana amesema usipozimia roho utalipwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kushangilia hapa, kusifu hapa, kusiwe kwa nje, kuwe kuanzia ndani. Amen.
Amen.
Na Mungu mbinguni atutie nguvu katika hili. Kwa majina yangu naitwa Kasiani Mwakatoga, ni mjomba wa Hezron Anyitike Mwakatoga.
Amen.
Amen.
Ehe, mkae. Wawili nyinyi msimame na nyinyi mzungumze kwa namna yenu tafadhali. Mama watoto simama, pita mbele. Hawa mliowaona hapa, bila mama huyu nitavuna mabua. Nitavuna mabua. Huwa hawasikii. Na mimi nilivyo niko hivi. Sijui nawe kama utaifuata maana kila mtu ana namna yake. Ndoa huwa haina mtu mwingine wa kuirekebisha zaidi ya wewe na mume wako. Zaidi ya mume wako na wewe. Ukinishirikisha mimi nikushauri kwenye ndoa yako. Nitakupa mifumo ninayoishi mimi na mke wangu. Nitakuwa nimekuongezea matatizo. Kwa sababu mimi nina mifumo yangu. Kwa ya kwako imekushinda, unataka na ya kwangu. Utakuwa umebeba mara mbili, ya kwako na ya kwangu. Kwa ndoa watu wawili, wawili nyinyi ndio mumalizane. Haleluya. Ndivyo ilivyo. Nianze na
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Namshukuru Mungu kutoka Alhamisi mpaka siku ya leo.
Amen.
Ni neema ya Mungu.
Amen.
Asante mtumishi, asante kanisa kwa kutupokea kutoka Alhamisi mpaka leo.
Amen.
Asanteni sana.
Amen.
Karibu. Mimi nimefurahi na kuna vitu nimejifunza pia.
Amen.
Asante, mbarikiwe kwa kutokupoteza muda.
Amen. Amen.
Kwa majina naitwa Enara Hezron Mwakatoga. Huyu hapa ni baba watoto.
Amen.
Na Mungu awabariki.
Amen.
Asante, asante.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Dada mtu. Pita kae.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, dada mtu. Amen. Tunakusikiliza. Dada mtu. Huyu ni mdogo wangu wa saba kunifuata mimi. Anaishi Dar es Salaam, kilichomleta hapa mwanaye amejifungua. Ameolewa Usangu Igurusi. Ni wa saba kunifuata. Haleluya. Usione mwili huu. Huu mwili huenda imejaa mimate na mipovu. Huenda. Sijui, lakini kwa sababu anamcha Mungu, hapana, yuko sahihi. Ni mtumishi wa Mungu, yuko Dar es Salaam pale kanisa la EAGT, na ni kiongozi wa kina mama pale Dar es Salaam. Yeye huyu hajawahi kukengeuka tangu amezaliwa. Ameishi na wokovu mpaka sasa. Mimi binafsi najivunia kwa kweli. Najivunia. Hey, najivunia. Hebu eleza kidogo mama, wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasema mimi, amesema yeye. Anapokizungumza ni kweli, ni ambacho kipo, ila namshukuru Mungu kwa sababu sifa na utukufu tunampa yeye.
Amen. Amen.
Alafu katika kuchaguliwa sio kwamba tunajichagua, ila Mungu ndo anayetuchagua. Kwa hiyo nataka nikutie moyo kiongozi uliopo mahali hapa, usiache kumtumikia Mungu.
Amen. Amen.
Alafu usifanye kazi kwa wivu. Usiseme mbona aliyepita alifanya, ngoja na mimi nifanye ninavyotaka. Yaani kazi za Mungu inatakiwa tunafanya kwa umoja na kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama nilivyojitambulisha jana kwa majina yangu, naitwa Rahabu Anyitike Mwakatoga.
Amen.
Huyu ni kaka yangu na nasema ni baba yangu.
Amen.
Mara nyingi ninapotaka kusema kitu lazima niombe ushauri kwake.
Amen.
Sawa, wazazi wapo, lakini naona kama nitajibiwa haraka akinijibu, kwa sababu kama unajua wazazi nani, anaweza akakaa nalo kwanza, lakini huyu anaweza akanisaidia kwa muda mfupi sana. Na kwa upande kwa watoto wa kike, japo walikuwepo dada zangu, saizi ndio mkubwa wananiangalia.
Amen.
Kwa hiyo vile vile na yeye hawezi akafanya kitu bila kuomba ushauri. Kwa hiyo na mimi vile vile nasema hata kama ni mkubwa lakini bado atarudi tu kwamba dada tufanyaje.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambao familia tuko pamoja, tunapendana.
Amen.
Na labda mnaweza mkasema labda ni hapa tu, hapana. Hata siku mkasema tu mkaja kule kwa Teddy ambaye mama yetu alikuwepo hapa, sisi tunapendana. Kwa hiyo na sisi tunapenda kuambukiza hiyo roho, pendaneni kama alivyoshuhudia yule mama ametamani.
Amen.
Ana ndugu wako jirani lakini hakuwaza, lakini kwa sababu ya semina hii ameona kitu. Kwa hiyo lisiishie hapa dada yangu aliyezungumza.
Kwa sababu umetamka, Mungu ataenda pamoja na wewe. Barikiwe na Bwana.
Amen. Yesu akubariki sana. Haleluya. Kathy, andaa kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 27. Tutasoma 27, tutasoma na 28, tutasoma na 30, tutasoma na 32. Haleluya. Yule aliyejitambulisha anasema mimi mjomba wake, dada mama yake ndio alikuwa amenifuata mimi. Alifariki siku nyingi kidogo, miaka zaidi ya 16 aliwacha wakiwa wadogo.
Yes.
Kwa sasa wanamtegemea huyu kama mama yao.
Hallelujah.
Alikuwepo mwingine tena alikuwa wa nne kunifuata mimi, naye mwenyewe alifariki, aliacha watoto wawili. Wote huyu ndio mama yao. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe, Mithali
Mithali 6:30
27.
27.
27, 28, 30 na 32.
Kitabu cha Mithali 6:27 imeandikwa: Je, mtu aweza kuua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe?
Musikilize jamani hapo. Je, mtu anaweza akachukua makaa ya moto akayazimia kifuani kwake asiteketee au asiungue? Mnasemeje? Kuna mtu anaweza akachukua makaa ya moto akayabeba alafu ayazimie kifuani kwake asiungue? Hapana, sio?
Amen.
Soma ya pili.
28. Je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue?
Je, mtu anaweza akazima moto kwa miguu yake na nyayo zake zisiungue? Hapana.
30.
Aha. Kaa kwanza. Mtu anaweza akachukua makaa ya moto akayazimia kifuani kwake asiungue? Jibu ni hapana. Mtu anaweza akazima moto kwa kutumia miguu yake asiungue? Jibu ni hapana. Haleluya. Yule mama, yule mwanamke Msamaria, wakati amekutana na Yesu pale kisimani, wengi wanasema, wanaitafsiri ile kimwili. Pale ilikuwa ni kiroho, kwa sababu yule mama alikutana na Yesu mwenyewe. Haleluya. Akasema mimi ndiyo maji ya uzima. Yesu anamwambia yule mama, ukininywa mimi hautapata kiu tena. Wakati wanajibizana akasema hata mume uliye naye nyumbani sio wa kwako. Achana na wale watano, huyu uliyeishi naye huyu naye sio wa kwako. Wengi wanatafsiri kimwili. Yule mama alifikiri anamtumikia Mungu. Sikia tafsiri kibibilia au kiroho. Wao wanaume wanaozungumzwa kwa yule mama hawakuwa wanaume hawa, walikuwa ni wachungaji. Hata mchungaji aliyekuwa anaabudu yule mama, Mungu akamwambia naye hafai, sio mchungaji bora. Hata yule wa pale na yule wa pale, yule wa pale, wote watano sio wachungaji bora. Haleluya. Tafsiri yake inasema unapochukua moto unaweka kifuani kwako utaungua. Tafsiri yake ni kwamba neno ni moto. Neno la huyu unachukua unaliweka, neno ni moto. Unachukua neno la nabii wa uongo huyu unaliweka, ni moto. Miguu inakupeleka kwenye makanisa huku na kule, ni umalaya. Ili zile mbegu unazoenda kupandikizwa kule hazitazaa vitumishi vya Mungu. Haleluya. Unapolifuata neno kwa miguu yako kwenye kanisa hili, linakuchoma, linakuunguza. Kwa tafsiri ya haya maneno ni kwamba huwezi ukazima moto kwa miguu yako, utaungua. Neno ni moto. Mwamini Mungu unayemtumikia hapa. Mungu unayemtumikia hapa ni Mungu wa kweli. Kama kwenye kitabu cha Hosea 2:2 Biblia inasema baba akamchukua mtoto wake mkubwa, akamuita, wakakaa. Baba anasema, wewe mwanangu, wewe mtoto, sio wewe mwanangu. Baba anasema, wewe mtoto, leo inabidi nikwambie ukweli. Mtoto anasikiliza. Wewe pamoja na wadogo zako wote sio watoto wangu. Mtoto akashtuka, sisi sio watoto wako kivipi? Akasema tena, nitamtupa mama yenu pamoja na nyinyi wote. Baba anaongea na mtoto wake. Kumbe ni Mungu sasa ameshuka kwa mchungaji. Huyu Mungu anasema hivi. No. Mungu ameshuka kwa washirika, kwa mshirika mmoja ambaye mkubwa mkubwa kidogo. Amesema, wewe sio mwanangu, nitakutupa wewe na wadogo zako wote pamoja na mama yenu. Kibiblia mama ni mchungaji. Mungu anaweka mbegu kwa mchungaji, alafu tunazaliwa sisi. Je, wewe ambaye ni mbegu sasa imetokana na Mungu au na shetani? Imetokana na Mungu au na nabii wa uongo? Huyu anayeweka mbegu kwa mchungaji ambaye ni ndio mke wa Mungu huyu, ili sisi tuzaliwe, je, imetokana na Mungu au na shetani? Kwa Mungu amemtokea yule mtoto akijua hana hatia, hajui Mungu anayeabudiwa hapa ni Mungu wa kweli au wa uongo. Mungu anasema bado haujachelewa, bado haujachelewa, nigeukieni mimi sasa, ndiye Mungu wa kweli. Maana huyu mchungaji huyu, yule mchungaji yule hanitumikii mimi. Kwa nyinyi mumezaliwa kwa mbegu ya uongo. Kwa sisi watoto hatuna hatia, ila tunakuwa na hatia kwa sababu tunafikiri tunamwabudu Mungu wa kweli, lakini si wa kweli. Alipata neema ya kutokewa na Mungu mtoto kati yao kwamba hamuniabudu mimi. Kwenye kundi hili hamuniabudu mimi, mnamwabudu Mungu mwingine. Na huyo Mungu mwingine ndio anayezaa na huyo mchungaji ambaye ndio mke wangu. Mke wangu ina maana anachepuka. Mimi nimemuokoa, nimemleta hapa, yeye afanye kazi yangu. Zungumza, tumesema mwanadamu yoyote ameumba bustani ya nani? Ya Edeni. Huyo yoyote. Ndani ya bustani ya Edeni Mungu akateua mmoja ili sheria ya Mungu ifuatwe kupitia huyu. Ni nani? Alikuwa ni Adamu. Kwa Adamu, wakati Mungu anampa kazi tulikuwepo wote. Wewe anampaje kazi afu amuongoze mtu asiyekuwepo? Huwezi kuwa mchungaji. Mchungaji kwa sababu kuna anaowachunga. Adamu alikuwa mchungaji wa ahadi kwa sababu walikuwepo watu wa kuwachunga. Na ndio kwa mara ya kwanza Mungu anaweka sheria yake ili mwanadamu huyu aliyemuumba kwa uzuri, kwa mfano wake, kwa sura yake, afuate sheria ya Mungu sasa. Kwa akamteua Adamu kama hivi sasa alivyomteua mchungaji wetu Emmanuel. Kwa Emmanuel ni mchungaji, ni Adamu wangapi? Wa pili. Sawa, tunasema Yesu ni mchungaji, ni Adamu wa pili. Sasa Yesu umewahi kumuona wewe? Aha. Juzi nimesema mtambue Mungu wako sasa. Tunanyoshaga vidole juu mbinguni kule. Mbingu haiko huko. Mbingu iko hapa. Na Biblia inasema yeye yupo karibu kuliko hata mavazi yetu. Sasa tunakunyoshea vidole huko ndiko aliko. Anasema yani yeye roho sasa akafanyika mwili akakaa kwetu. Ndivyo Biblia inavyosema. Sasa kama akakaa kwetu tunasema Mungu yuko mbinguni. Tukisema Mungu ashuke, manake ni uwepo wa Mungu sasa ashuke kwa kila mmoja. Na ameshuka leo, mimi nimeona ameshuka. Ameshuka. Kwa anashuka kutoka. Kumbe neno kushuka wewe unafikiri ni kutoka juu anashuka. Kushuka manake ni kuingia. Kuingia kwenye moyo wako. Haleluya. Kukukumbusha kwamba mimi Mungu wako nipo. Na Mungu yupo. Leo ni ujumbe tangu watoto wanaimba hapa. Wale watoto kiukweli Mungu awabariki sana. Yaani mlivyovipanda kwao vikaishi. Vikaishi. Lakini ukome kusema watoto ni kanisa la kesho.
Usirudie. Waliokuwa wanahubiri hapa ni kesho. Hawa ni kanisa la leo na kesho. Haleluya. Sisi ndio kesho, hatutakuwepo. Hawa kwa sababu ya umri wao wanatuhudumia leo, watatuhudumia na kesho. Watawahudumia wengine na kesho wakati sisi hatupo. Haleluya. Ndio maana nimesema tuwe makini kuwekeza hivi vitu kwa watoto.
Amen.
Hawa watoto vimeingia vitu vya kuwapotosha, kuwapoteza,
Amen.
ambavyo ndivyo watakavyoishi navyo mbele. Maombi yangu ni kwamba hawa watoto kwa kile ambacho wamekifanya hapa, Mungu aendelee kuwekeza kwao.
Amen.
Balaa na mikosi wanazokutana mashuleni, katika jina la Yesu
Yes.
zikapite pembeni.
Hallelujah.
Kuna roho kama ilivyo kwa Mungu, hakuna mdogo wala mkubwa.
Naam.
Vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho wa kichawi hakuna mdogo, hakuna mkubwa.
Amen.
Kuna vitoto vidogo lakini ni vikubwa katika ulimwengu wa roho, katika Mungu au katika shetani. Shetani utendaji kazi wake anafanya katika roho, na Mungu utendaji kazi wake anafanya katika roho. Kwa ile roho, kwa sababu haionekani, itatupataje? Lazima ingie kwa mtu kwanza.
Yes.
Alafu haingii kwa kila mtu, inaingia kwa mtu ambaye anafikika.
Amen.
Kuna watu hawafikiki. Nalenga ifirifiri lile pa nyuma hapo, tunaogopa kumwambia kwenda kumtoa, maana hafikiki.
Yes.
Anatisha. Anayefikika, wewe unafikika, nimekuona, ni mtumishi wa Mungu mzuri sana.
Asante.
Yaani mnamshangilia Mungu kwa umoja.
Amen.
Yaani mmekuwa mtu mmoja, sio wa kike, sio wa kiume, ni mtu mmoja.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu ni roho. Kwa ile roho sasa, na ndio maana jinsia ya ile roho haieleweki. Maana inaweza kaingia kwa mama, inaweza kaingia kwa baba, inaweza kaingia kwa mtoto, inaweza kaingia kwa mzee, ile roho. Kwa performance ya ile roho manake inafanya kazi sawa sawa na ibada ya siku hiyo.
Amen. Amen.
Ibada ya sura ya leo mimi nimeielewa sana.
Amen. Asante.
Nimeielewa sana.
Amen.
Nimeielewa sana, nazungumza kutoka moyoni, nimeielewa.
Naam.
Hata mimi nimejifunza kitu kikubwa kutoka kwenu.
Naam.
Nyinyi ni watu wa tofauti sana. Sana. Sana sana. Mungu awabariki sana katika hilo.
Amen.
Nawapongeza viongozi wote wa kanisa hili kwa sababu ya moyo wao mzuri. Hata mtu asipokupa chochote, lakini muonekano wake amekupa vingi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakuwa amekupa vingi.
Yes.
Ukarimu wake ukiupokea, yani unazidi ambavyo angekupa. Vingine hivi havina thamani. Mtu akija kukuona kwanza, wewe ni nani? Wanyakyusa wana kauli moja mbaya sana. Utasikia fulani hakuja kuniona. Ha? We, si tulikuwa wote. Nilikuja Jumatano kukuona. Hakuniona. He, walisile. Kumbe ili aje yule mtu ubebe chochote pokutibu. Alisile. Wanyakyusa. Wanyakyusa akija kwako usijui kamnunulia soda tofauti na Coca-Cola au na Pepsi. Ukimnunulia soda nje na hizo mbili, hasema alininunulia soda. Lakini ukimnunulia Coca-Cola au Pepsi, anasema alinyulile ni nditu. Hai, ni nditu. Yaani soda naamini ni Coca-Cola au Pepsi. Hallelujah. Ndio Wanyakyusa hawa. Wanyakyusa. Hey. Sijui na urahisi kama watakuja wapate Wanyakyusa Tanzania. Sijui. Bikuiketa babo. Yaani na hakika wanaweza kuzungumza ndani ya gari lenye watu 30, tulikuwemo watatu. Ha, wengine na watatu, Wasafu wa 9, Wasukuma 4. Sasa tulikuwemo watatu. Sisi watu tulikuwemo watatu. Ndio maana tunatukanwa mchungaji. Wanasema usije ukaoa Mnyakyusa.
Tabia yake ni 1 2 3. Huyo mtu nyie, huyo mtu huyo hafai. Hafai tena hafai. Huyo Mnyakyusa mwenye tabia hizo alikuwa ni mke wake peke yake. Sio kila Mnyakyusa. Sio kila Msafwa ni mchafu. Mchafu mke wake huyo ndio alikuwa mchafu. Huwezi kuzungumza ukasema Wasafwa ni wachafu. Mke wa huyo ndio alikuwa mchafu. Mke wa huyo Mnyakyusa ndio alikuwa malaya. Sio Wanyakyusa wote ni malaya. Haleluya. Tunachafuana kweli huko. Nafika mahali tunashindwa kupata nafasi za msingi, nafasi muhimu kwenye vyeo vya serikali kwa sababu hiyo hiyo, ubinafsi. Ubinafsi. Lakini Yesu aliviondoa vyote hivyo. Yesu sio Mnyakyusa, Yesu sio Msafwa. Kama Yesu ni Msafwa, Yesu ni Mnyakyusa. Yesu yupo kwa kila kabila. Hakuna mwenye thamani kumzidi mwenzie. Nilicho nacho mimi wewe huna, ulicho nacho wewe mimi sina. Kwa mimi nakamilishwa na wewe. Nakamilishwa na wewe. Haleluya. Lile somo la kwanza, je, unaweza ukachukua makaa ya moto ukayazima kifuani kwako? Haiwezekani. Unaweza ukazima makaa ya moto kwa kutumia miguu yako usiungue? Jibu ni hapana. Soma 30 kwanza, japokuwa haina maana sana, isome hivyo hivyo.
30 imeandikwa katika Mithali 6:30.
Hello.
Watu hawamdharau mwivi akiiba ili kujishibisha iwapo aona njaa.
Ehe. Lengo ngiji ingire nyumba yako. Yaani mwizi akiingia nyumbani kwako usimfanye chochote. Muulize kwanza. Ehe, kwanza wewe umekuja kufanya nini? Jibu ambalo atakiwa kujibu huyu mtu kama atakumbuka, aseme hivi, kwa sababu ya njaa nimeingia kuiba ili nishibe. Mwacha aende. Huyo sio mwizi. Huyo sio mwizi. Unaweza kufanya. Soma 32. Hiyo muisikilize vizuri sana.
32 imeandikwa.
Alafu atakavyosoma usitafsiri hivyo. Hapa tunajifunza mambo ya rohoni. Haleluya. Hebu tutaitafsiri kulingana na ambavyo ingetakiwa. Soma hiyo Mithali 6:32.
Imeandikwa.
Amen.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo linalomwangamiza nafsi yake.
Litakalo. Rudia tena.
32 imeandikwa, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Amen. Azinie na mwanaume au na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Nafsi ya nani? Unajua, ndio maana kwenye Biblia hakuna sehemu palipoandikwa uzinzi ni dhambi. Hapa hapo. Ni zaidi ya neno hilo dhambi, ni zaidi ya neno hilo. Yaani ni mbaya. Mbaya haielezeki, ni mbaya kuliko. Maana inasema aiangamiza nafsi. Nafsi yako ikiangamia, nini kingine kinakaa kwenye nafsi ya huyu mtu? Kwanza hutakiwi hata kumsogelea, kwa sababu kilicho ndani yake kimeoza. Ile harufu wakati anazungumza na wewe ni chafu, hafai. Huyu mtu ndio wale kesho kwa mchungaji huyu, kesho kutwa kwa mchungaji huyu. Walimba Wamoraviani waiunga pale, wakasema kipepeo ni mdudu mzuri sana wa rangi zake, lakini hana makao kamili, anaishi ovyo. Hey. Anasema usitange tange na dunia. Anasema kwenye maua, akitua kwenye, anatua hapa, anatua hapa. Yaani wewe unayetangatanga na makanisa unafananishwa na kipepeo. Hakina mahali kamili ya kutua kipepeo. Usitange tange Na makanisa. Anasema kesho upo Moravian. Kesho upo. Hey. Nyie usitange tange na makanisa. Mchungaji jana amezungumza pointi moja nzuri sana. Amesema wewe ambaye uliwahi tumikishwa na shetani, ni wakati wa kujisafisha. Kuingia hapa haujakosea, utakuwa mpya. Na usichoke kumtafuta Mungu, utakuwa mpya. Shetani alikosea kukuacha kabla hujaja hapa, alikosea. Kwa ulivyoingia hapa ni salama, ni salama, tena ni salama.
Amen.
Mpaka milele.
Yes.
Salama. Ni salama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio hilo somo, alizinie na mwanamke hana akili kabisa.
Yes.
Unajua wewe ni madhabahu. Wewe ni madhabahu.
No.
Kitabu cha Ufunuo kinasema yamkini wewe ambaye roho yako imekufa sasa, yamkini Mungu atakuepusha na mauti ya pili. Ya kwanza tayari ulishakufa, lakini endelea kumtafuta Mungu kwa hayo hayo unayoyapitia. Tunapitia mengi.
Amen.
Nikikusimulia ya kwangu mwenzangu, ya kwangu nikikusimulia yanatisha sana.
Yes.
Sana yanatisha. Sana yanatisha. Napenda kuzungumza uhalisia wa maisha yangu. Hawa watoto watano mlioona wamepita mbele hapo, hawa watano waliopita mbele hapo, sio watoto wa mama huyu. Ndio uhalisia wangu. Watoto wa mama huyu, mtoto wa kwanza ndio huyu ambaye mnamuona kwenye tumbo lake. Kwa nini imekuwa hivyo? Biblia inasema wawili msipopatana mnaweza kuongozana wote pamoja njia moja? Hapana. Kwa nini nazungumza hivi? Nikiwa chuo cha Biblia, hali mbaya. Kumbe wewe unafikiri mkasigwa alikukaja ngimba alikubangi kangi begire, unakuja kupata taarifa tayari ana watoto wengine huko. Wewe unaishije? Na kazi ya Mungu haiwezi enda bila mtu nyuma. Maana Biblia inasema akaona si vyema awe peke yake. Kyara angolile sasa na mimi nisimame nifanye kazi ya Mungu. Lakini huyu amekamata shati langu nyuma. Tunaendeleaje na Mungu? Tunaendeleaje na Mungu? Nyakati hizi sio zile. Ni nani ametuharibia? Tunarudi bustani ya Edeni. Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Hakuna dhambi tena. Shetani ameingia katikati ya wale wawili kutusambaratisha tuishi nje na misingi ya Mungu. Lakini bado Mungu hakututupa. Akatufunga ngozi ya mnyama. Ngozi ya mnyama maana yake uwepo wa Mungu ndani yetu haupo tena. Maana huyu mwanadamu mwanzo ameumbwa alikuwa ametoka mavumbini. Alipoumbwa alikuwa kama mnyama, utashi wake labda ulizidi kidogo kwa mnyama. Maana mwanadamu anahuruka, alafu mnyama yeye ni silika. Silika kila kitu, hivi vitu viwili vina nafsi. Ndio maana ling'ombe likubwa, katoto kadogo kanaweza kadhibiti ng'ombe 10. Vipi zikijitambua? Mtazame farasi. Farasi yani ni mnyama mkubwa sana, lakini hana akili. Kwa kukosa huo utashi, Mungu ametupa tu vitawale. Nikaona labda Tanzania pana wanawake wa aina hiyo, kumbe ni mtu mmoja tu anasababisha. Nikavuka Malawi. Nilienda kuoa Malawi. Malawi. Tena sijaoa muda mrefu, nimeoa mwaka jana mwezi wa 5. Malawi. Nilimwambia Mungu, lengo la yale kunitokea, hakuna kitu kizuri kama kujifunza neno la Mungu. Na hakuna kitu kigumu kusimama na chuo cha Biblia. Sio rahisi. Ukijifunza neno la Mungu tayari una techniques zote za kumshinda shetani. Na shetani kwa sababu anajua kuna vitu ataviingizia kati.
Wote walionishawishi kwenda chuo waliishia njiani. Wote nilimaliza peke yangu kutoka kwenye bonde moja. Peke yangu ndo nimemaliza. Wale walishindwa, wengine wakafiwa na watoto, wengine wakakutwa na kile na kile, walishindwa, walishia njiani. Unapoingia chuo cha Biblia, kuna mwenzetu mmoja alikuwa ana digrii 2 kwenye hicho chuo. Kwa nini ameingia huku? Ameenda kuomba kazi huku hamna, ameenda kuomba kazi huku hamna. Kila anakwenda kuomba kazi hapati. Akasema kwa muda unifanyage nini? Na mimi nijiunge chuo cha Biblia. Alivyoingia chuo cha Biblia, kakaa mwezi wa kwanza, kakaa mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Tenda zikaanza. Unaitwa huku, njoo ufanye kazi huku, njoo ufanye kazi huku. Hizo kazi zilikuwa wapi? Shetani sio kitu kidogo. Kama Biblia inasema ni Mungu wa ulimwengu huu, kumbe sisi tumepokonyoka kwake. Yeah, ni neema ya Mungu eti. Kama uko hapa sasa, huyo Yesu uliyempata mshikilie, maana zile roho haziwezi kukuacha. Ukikengeuka kidogo tu huna bahati, kwa sababu anatuma mashambulizi yenye kiwango fulani. Ukiyashinda haji, anatuma ya juu kidogo, ya juu kidogo. Ukiyashinda anatuma mengine. Kazi yake ni hiyo tu. Alafu na wenye nguvu ya kumsumbua yeye ni wachache sana. Shetani hajaumba. Ndio maana shetani anaweza kukutuma ukaibe, tena anawatuma watu huko huko waje kukukamata. Hana hasara. Hana hasara. Hajaumba mtu. Hana hasara. Anakutuma ukazini, unakutana na ukimwi huko. Si akulinde sasa. Si akulinde sasa. Vibinti vyetu vimekuisha. Kuisha. Viko nyanga nyanga, vimekuisha. Ndio maana vijana wanataka ingalau wazee. Na ni kweli kuna faida wanaipata kwa wazee. Ijapokuwa pia wana malengo mawili, lengo kubwa ni moja. Kijana anapoenda kwa mama huyu, lengo lake apate pesa. Na ndio maana ikifika asubuhi, kijana huyu utasikia baby hunitoi. Yaani mimi ndio nikutoe au wewe uache hela ya mezani? Ndio hayo ambayo sasa umeyataka, lakini ndani ya Kristo hayo hayapo. Haleluya. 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 Amen. Kwa Yesu, yani huwezi elezea. Mchungaji wakati anasimama mbele anasema, yani anavyo vingi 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 vya kusema. Ana roho kubwa ya uinjilisti ndani yake. Nimemuona mimi. Ni mwinjilisti mkubwa sana. Mchungaji, kama una karama usikae nayo baba. Kuna watu wanateseka huko. Peleka. Nenda akawaambie. Tengeneza tu watoto wako wazuri hapa ambao wewe ukienda umejiacha. Yaani unakuwa umejiacha, bado umejiacha. Alafu nitakushangaa kama hujakopi cha mchungaji wako hata kimoja. Nitakushangaa. Sasa wewe urithi wako ni upi? Timotheo 2. Timotheo wa pili 1 mstari wa 5. Naomba mmoja asome. Timotheo wa pili, tuangalie kwenye urithi hapa. Hapa kwenye urithi. Jamani, tunaishi kwenye upepo wa wengine. Mimi nimesema nimechukua kwa mama yangu mwenyewe. Hello. Sio chuoni kule tunakokusema. Hebu soma hapo mwanangu.
Timotheo wa pili 1.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 5. Usikilize vizuri hapo.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 5 imeandikwa, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Loisi na katika mama yako Eunike.
Amen.
Nami nasadiki wewe nawe unayo.
Amen. Soma tena mistari mingine miwili mbele kule.
6. Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu.
Amen.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Amen. Mmeisikia hiyo? Roho ya bibi yako Loisi. Hey, ndio unayoishi nayo leo hapa. Lakini huitumii sawa sawa. Nilioga. Ndio, kuna katoto kangu fulani kamesimama hapa, kamezungumza kwa ujasiri wa ajabu. Yaani kitoto hiki, yaani huyu mtoto, halafu inakuja mijitu mizima kuzuia njia za mtoto huyu.
Chombo cha Mungu unakizuia. Hey. Nye, mijitu mzima mchungaji haina lolote. Ukisema jielezee kama alivyokuwa anazungumza mtoto, wachungaji watasikia mama fulani usimame Jumatano wewe uhubiri. Utasikia sijajipanga. Sijajipanga. Katoto kameeleza. Tena hakajaeleza kalivyo kalilishwa. Vinatoka ndani, anavidownload mtoto anavitoa. Jamani, mka Kenya. Sio aibu. Tena katoto aka Mungu aendelee kuwekeza zaidi. Hicho alicho nacho Mungu akitunze kwa mtoto huyu katika jina la Yesu. Tunayo mingine mitoto ndani mcho. Hakuna vitu yanajua. Hakuna. Hata ukisema lipite mbele hapo nikuta limeinama chini tu. Ina maana tabia zake zimekaaje? Kama ni ng'ombe basi nafikiri ni ng'ombe ile ming'ombe ya polini ile wanaita minyati. Minyati imekaa hivi tu imekaa. Kama ni ng'ombe za kufuga basi midume ndio imekaa tu hivi. Ukisimama mbele lazima uwe comfortable. Hasa kwenye madhabahu inayomtangaza Yesu lazima mtu uwe sawa. Tuna uhuru ndani ya Yesu jamani. Tutake nini? Juzi nimesema kikao chetu kila unayemtazama yuko smart. Lakini vikao vya wasiomjua Mungu, kwanza wamevaa suruali zimetoboka kwenye magoti. Namba 2 hawana meno wengine. Namba 3 midomo yao mieusi kama jikoni kwa mchoma chips. Hawa wako sawa, ndio vikao vyao. Na vyenyewe kila baada ya dakika 5 wamekunjana, maana huyu amechana swati la mwenzie. Maana vipi sisi hapa tumekaa vizuri kwa utaratibu. Yaani sisi tunatengenezana. Yule Yesu tuliye naye, mimi ninayo, huyu hana.
Asante.
Aliye naye huyu, huyu hana. Yaani alicho kwa tukimchanganya hapa tunapata kitu kimoja. Kama Mungu vile ambavyo amezungumza kwamba na tumfanye mchungaji, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Asante. Amen.
Kwa mfano wetu tumtengeneze mtu kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu hapa.
Amen.
Juzi nimesema mtazame mchungaji wako sasa, amevaa kikaptula na ile fimbo ya chuma, anaanza kukuchonga wewe. Kwa nini anakuchonga na kwa nini Mungu amempa fimbo ya chuma? Kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 27. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26 na 27. Naenda kusoma. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 26 na wa 27. Biblia inasema yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Amen.
Mstari wa 27 anasema naye atawachunga kwa fimbo ya chuma. Mchungaji wako sasa, Mungu amempa fimbo ya chuma, sio ya mwanzi, ya mwanzi itakatika, ya mti itakatika. Amempa fimbo ya chuma. Fimbo ya chuma sio alama ya uongozi. Wachungaji wengi ukiwauliza kwa nini Mungu amekupa fimbo ya chuma, utasikia ni alama ya uongozi. We, ni kazi. Mbombo mpere mbombo. Wakati Mungu ametuumba kwa sura yake na kwa mfano wake, shetani naye kaja kututoa kwenye sura ya Mungu, katuchonga kwa sura yake naye kwa mfano wake.
Amen.
Je, ametuumba sisi? Kwa Mungu amemtuma mchungaji wetu na fimbo ya chuma. Ndio maana uko hapa. Ndio maana unapendeza.
Amen.
Ndio maana Yesu anaonekana kwako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amevaa kikaptura chake sasa. Amevaa kikaptura chake sasa. Yupo kukuchonga. Yeremia, tuache huko jamani, vitabu tunavyo vingi humu ndani. Vingi sana. Na haya atawachunga kwa fimbo ya chuma, kama vyombo vya mfinyanzi vipondoavyo, kama mimi nami nilivyopokea kutoka kwa Baba yangu. Mstari wa 28 anasema nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Nyota ya asubuhi zamani alikuwa ni Lucifer. Mungu alimuumba Lucifer. Alikuwa ni Lucifer, nyota ya asubuhi. Lucifer alisaliti, Mungu akamtupa. Sikiza nikwambie, nyota kwa nini inamulika? Ili nyota imulike, kuna sehemu Mungu ameiweka, alafu jua linapoipiga inamulika. Lakini pale alipokuwa ameweka yule Lucifer, alivyoasi, Biblia inasema Mungu akamtupa. Vipi? Alipotupwa anamulika, jua linamlenga. Anakushindaje? Hana nuru tena, anakushindaje? Anakushindaje? Na ndio maana ili akushinda lazima akuingie wewe. Maana roho yake bado inahangaika, itafute mtu wa kummeza.
Ndio maana nimesema lichawi likiwa kule, lizinzi lizoefu likiwa huko, lolote likiwa, ukija hapa uje mpya. Hii michawi mchungaji haiji na uchawi hapa, maana utateketea.
Amen.
Wanaacha nyumbani, lakini akitoka hapa anaanza kuangalia aliyefanya vizuri.
Amen.
Anaenda kumtazama kwenye rada zake.
Yes.
Mimi nakuombea usionekane kwenye rada zao.
Asante.
Maana Biblia
Amen.
inasema tulikufa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye, akatuficha.
Yes. Naam. Asante.
Sisi tumeficha. Ukiweka wapagani wawili majirani mbele, wapagani wawili majirani, mapagani wawili majirani, mmoja amezindika nyumba yake na mwingine hajazindika nyumba yake. Je, wachawi wanapokuja wanaanza nyumba ya nani? Aliyezindika. Ni kweli wanaanza nyumba ya aliyezindika kwa sababu ana vitu vyao. Wakiwa kule wanamuona yule, lakini huyu ambaye bado hana neema ya Kristo ana ulinzi.
Amen.
Tena ana ulinzi kuliko wewe uliye hapa. Kwa nini nasema kuliko wewe? Biblia inasema sisi tunaomjua yeye, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kwa kifo kama ukitaki, wewe ndio useme Mungu niongeze kama muda. Lakini wewe Mungu ameondoka na wewe. Amekuacha maana unaweza kusimama mwenyewe. Yeye anasema na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu. Kuhani wa Mungu maana yake badala ya Mungu unaenda wewe ukafanya kazi yake.
Amen.
Tuko ndani ya ufalme wake. Hicho ni kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 6. Na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wake. Ametuamini, ndio maana akatupa watoto. Jana nimesema anayetelekeza mtoto unamtesa sana Mungu. Maana kupitia wewe ameumba. Sasa wewe uwatunze, na ndio maana ukienda hata kama hujui utapata vipi, hatupati. Hata kama ni kidogo lakini tunapata. Kwa nini unapata? Kwa sababu Mungu una viumbe vyake kwako. Vipi umetelekeza wale watoto umeenda, afu Mungu akupe umpelekee nani? Juzi nikasema mtu aliyetelekeza watoto sijui tumuiteje. Hamkunielewa. Sijui aitweje. Watoto hawatelekezwi. Tunapambana kufa na kupona kwa ajili ya watoto. Hata ungekuwa mpagani, Mungu ameweka uzao kwako ili viumbe wa Mungu waendelee kuzaliwa. Ule kila bana ujongire kuno liko kyara kupe untwalire ujwani. Japokuwa tunasemaga kuku hii napelekea watoto sisi wakina baba, alafu watoto wanakulaga kichwa na vimiguu upande wa chini huku, tunasema tunapelekea watoto. Ni sawa hiyo kweli? Hivi ya watoto. Hey. Ya watoto. Hey. Hey. Tena kama baba yupo sebuleni anaona watoto wanakula huko, anahisi watakomba haraka haraka. Utasikia waongeze munyu hapa, waongeze chumvi kwenye mboga, isi wasikombe, ukigusa tu njui. Sisi tumezaliwa wengi. Mama yangu mimi binafsi niseme amenitunza mpaka mwisho. Yani nimeishi mikononi mwake mpaka mwisho. Tena hajawahi kumkabidhi mwingine watoto wake. Aliwapakata mwenyewe. Alitupakata mwenyewe. Wote niliokuambia tumezaliwa 11 sisi. Mama yetu na baba yetu hawajawahi kutuacha. Walilijua jukumu la kututunza sisi kwamba ni maagizo ya nani? Ya Mungu. Leo hii mimi napita kwa bibi ya Lois. Kwa bibi tunaishi, tunapita kwenye upepo wao. Sisi tumezaliwa kwenye familia za neema. Tena mamangu ana nguvu. Mama yangu ni Mpentekosti tangu. Ila baba yangu amezaliwa kwenye familia za Kimoraviani. Najaribu kuvuta picha wakati mama anatongozwa na baba. Nahisi baba alimpenda sana mama kwa sababu nahisi mama akasema ukitaka nikukubali uhamie kanisani kwangu. Sisi tumezaliwa kwenye makanisa ya Kipentekosti. Tunapata taarifa kwamba baba alikuwa anaabudu kule. Kwa ametuzalia huku kwenye neema ya Kristo. Baba yangu yuko vizuri.
Dada yangu ameelekeza upendo kwenye familia. Ni kitu bora sana. Mimi baba yangu alivyo, huwezi kujua mkamwana wake ni yupi, huwezi kujua mama mkwe, huwezi kujua mtoto, huwezi kuona mjuu. Wote tunacheka, tunafurahi, tunagonga, tuna enjoy. Tunafurahi. Yaani familia yetu Mungu ametubariki sana. Tuna asili ya upendo. Alivyokuwa anazungumza huyu ndio hivyo hivyo. Wakati juzi mtoto wa watu nimeshampata huko. Katoto kangu kakubwa kale pale kasema baba tukalipe mahali. Yule pale. Yule. Baba twende tukalipe mahali. Nimetoka na mwanangu, tumetoka na mwenyekiti kule wa huko ninakoshinda, tumetoka na tukasafiri kutoka hapa kwenda Malawi, Chitipa huko. Na mtoto wangu mimi anasema huyu ndio mama yetu. Kama mtoto amekubaliana na hilo, wewe wa nje unanyosha kidole kichafu. Mwenzangu, vinne vinakutazama wewe. Na hakuna aliyetoboa kwenye maisha haya.
Amen.
Wote tunaishi tunapapasa papasa kwenye maisha.
Yes.
Ila katika kupapasa papasa, Mungu akupe heri, akupe neema. Kwa kama hauna jaribu la mume wako, lakini mtoto wako anakusumbua.
Amen. Amen.
Japokuwa huwezi kumwacha mwanao.
Yes.
Na wamama sio wavumilivu. Hasa wa Kinyakyusa. Wa Kinyakyusa kuta mfuire ngeki, mfuirege fiki hapa. Na ndio maana 90% kwa watu wasiomjua Mungu. 90%. Tusizungumze jana, jana ilipita. Tuzungumze ya jana sasa ambayo wewe mama ulikuwa unapitia. Kundomego kwa mumeo kule. Tena Wanyakyusa, mimi nawasifia Wanyakyusa. Nawasifia ndio ndugu zangu mimi. Nawasifia Wanyakyusa. Kutameza katoto ka kwanza, ka pili, ka tatu. Haelewi elewi hapa. Wanachokifanya huwa hawabebi chochote. Anabeba nguo zake tu. Kukaja ngago gile. Sasa harudi nyumbani. Akienda nyumbani atakaa siku mbili. Ya tatu unakuta msikia ameolewa Chunya. Ameolewa Uyole. Ameolewa Mbalizi. Na kwa tazaka ya kwanza, ka pili, ka tatu. Mfure fiki nyumba muno. Wanyakyusa hawataki mateso. Hata chakula cha Wanyakyusa sio mchezo. Mnyakyusa duka likijaa anasema nitesekage nini? Tulage. Wenzetu wa Kinga duka likijaa anafungua lingine. Sisi hatufungui lingine. Likijaa tunaacha kujiongeza. Tunaendelea kula sasa. Tunakula sasa. Vikiisha kama ni duka la vitenge unakuta vimebaki vitatu kwenye shelf. Anakumbuka kurudi tena. Kwa mwisho wa siku unakuta mwanamke huyu sasa wanakuambia ana watoto 19.
Amen.
Utasikia huyu hawa wawili ukoo wa Mwambipili. Hawa watatu ukoo wa Athumani. Hawa sita hawa uko. Sasa ila kwetu humu haipo hiyo.
Amen.
Kama ilitokea huko hatuzungumzi vya zamani.
Asante.
Mungu anaangalia mwisho mzuri wa mtu.
Amen.
Anasema anaangalia mwisho tangu mwanzo. Leo yako ikoje? Leo yako ikoje? Tukizungumza vya jana, mwenzangu umechelewa. Acha kumsema mwenzio vya jana. Leo Mungu amemuinua upya.
Amen.
Kwa maombi ya leo yaliyofanyika hapa, hakutakuwa na mbovu tena.
Amen. Asante.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Hakutakuwa na mharibifu tena.
Yes.
Tayari kwa sababu ya hivyo utamtengenezea mchungaji wako wepesi.
Naam.
Nimesema mchungaji wako amebeba fomu juu. Amebeba kanisa juu peke yake.
Amen.
Lakini anachoka.
Yes.
Maana amebeba mwili. Jana nimesema sauti na kelele ya mchungaji wako inamuua, inamuangamiza. Lakini hakuna shida kwa sababu anateketea kwa ajili ya Kristo. Tena kabla kanisa letu halijafika mbali, mtumie mchungaji wako.
Amen.
Mtumie mchungaji wako.
Amen.
Mchungaji wako anaonekana yuko tayari kukusaidia.
Amen.
Tumie.
Yes.
Wasitushinde wenzetu wa Roma, wa RC. Wa Roma wenzetu akikutana na mchungaji wake barabarani, kuwe sokoni, pawe kwa watu wengi, anasema mchungaji, mimi hapa huniachi. Niwekee baraka, mkono wa baraka. Anapiga magoti pale pale sokoni, niwekee mkono wa baraka. Umewahi kufanya hivyo kwa mchungaji wako?
Hapana.
Kwa nini humwamini mchungaji wako?
Mungu anisaidie.
Mungu wako ndio huyu. Maana ile roho ya Mungu iko ndani ya mchungaji wako. Na ndio maana Biblia inasema Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Amen.
Ina maana zilikuwa zinaumbiwa hizi ndani ya ufalme wake. Na ufalme wa Mungu ni bustani ya Edeni. Kwa hapa sasa ndio bustani ya Edeni. Hapa ndio Mungu ameumba mwanadamu, amemaliza. Yeye Mungu atatuongozaje wakati ni roho? Kwa ile roho sasa ikabidi ingie ndani ya mchungaji wetu ili sisi tuendelee kumuona Mungu waziwazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatumuoni Mungu wazi. Tumesema kwa sababu ya usaliti wako wewe ndio umetengeneza dunia. Mungu hakuumba dunia. Ndio maana dunia katika Biblia nzima imeanza kutajwa kwenye Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4. Kule nyuma ipo. Dunia imeanza kuzungumzwa hapo. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4. Pale dunia imezungumzwa, Mungu amekasirika pale dunia imezungumzwa. Kwa ile hasira ya Mungu imekuja kutimia kwenye Mwanzo sura ya 7 mstari wa 4. Dunia ikafutwa. Tena sio dunia tu, mpaka nchi, mpaka mbingu vikafutwa, wakabakia watu 8 tu. Kwamba kizazi kitakachotengenezwa na hawa watu 8 kitamcha Mungu tu. Je, ndivyo ilivyokuwa? Maana sisi tujihesabie sasa kwamba tumetokana na wale watu 8. Je, ndivyo ilivyokuwa? Tunaishi na Mungu sawa sawa?
Hapana.
Lakini Mungu akasema moyo wa mwanadamu ni moyo wa nyama, mawazo yake siku zote ni mabaya tu. Kwa Mungu alichokifanya akasema huyu mwanadamu sitamwangamiza tena, ila miaka yake itakuwa 120. Ina maana zamani miaka tulikuwa tuhesabiwi. Hapo ni ofa bado miaka na 20, 120 sio mchezo. Je, tunaishi miaka na 20?
Amen. Hapana.
Watoto wenu nyinyi ambao bado hawajazaliwa watakuwa wanaishi mingapi? Hello.
Amen.
Watakuwa wanaishi mingapi? 21. Sasa 21 itakuwa mingi kama nzi anaishi siku 7. Ina maana anazaliwa, anaishi, anazeeka, anakufa siku 7. Na sisi tutakuwa hivyo. Yaani Mungu ametuacha. Anasema huyu mwanadamu Mungu amemwacha aendelee kujiongoza kwa akili zake mwenyewe. Hatuwezi bila Mungu. Hatuwezi bila Mungu. Lazima katika kila tunachokifanya tumshirikishe Mungu.
Yes.
Jana nimesema wenzetu Waislamu hata anapoingia chooni anamuomba Mungu. Yaani anaamini kila anachokifanya peke yake hawezi. Hawezi.
Amen.
Sisi tunanunua soda tunakunywa tu.
Yes.
Tunanunua, tunapewa maji tunakunywa tu. Kumbe maji hata kama ni kwako umekinga kwenye bomba yaombee. Unafahamu vilivyowekwa huko huko wanakotengeneza?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kiombee kila kitu kitakaze. Ukisema mimi siwezi kushirikiana nao, wewe mwenzangu unatudanganya wenzio. Uko Ifisi pale umelazwa. Uko Ifisi pale umelazwa. Madokta siku hizi hawatuamini, tunatorokaga. Ndio maana wameweka nondo kwenye madirisha. Tunatoroka. Hapa kichwa hakipiti, wanapimisha na kichwa mainjinia. Hapa hapiti mtu. Tunatoroka. Tunatorokaje? Wengine wako tayari kuvaa mpaka nguo za muuguzi. Apite kama muuguzi wengi. Umeelewa? Lakini ni mwizi huyu. Ina maana ni mwizi. Kwa na wao sasa wamesema hatutatibu bila kulipa pesa kwanza. Oh, umetingwa, hali ni mbaya. Sasa huko hospitalini hali ni mbaya. Daktari anasema tunaomba dawa. Tena wana maduka wao wenyewe. Wana vile vinu vya kuchomorea hela zile. Zile ATM wanavyo wenyewe pale hospitalini. Katoe hela pale, wanakupa kadi ya dharura, katoe hela pale. Unaenda kutoa pesa pale. Network ina load tu. Network hamna. Kwa dunia na mwanadamu wa sasa yuko mikononi mwao. Hatuna mamlaka tena. Wanatudrive. Tunapanda magari, tunajua yalikotengenezwa. Tunajua wameweka nini mule. Tunaingizwa Misri, kule ambako tuligharamiwa kuchomoka. Tulitesi. Yaani Mungu alitumia njia ngumu kutuchomoa kule. Tumerudishwa kule. Sio tunarudishwa, tumerudishwa. Wote tuko Misri. Lakini hakuna shida. Watatuingiza Misri.
Tutafanya kazi Misri, tutafanya biashara Misri, lakini hatutakubali kuwa wa Misri.
Ameni.
Tuko kwao.
Yes.
Tunatumia hizi simu, zile icons za kwenye simu, zile app za kwenye simu zote ni za kwao. Nimesema jana, niliandaa kipindi changu, nimeenda madhabahuni kuhubiri, nifungue kwenye simu nakuta Biblia haipo. Wametoa. Tenzi haipo, wametoa. Leo hii hata wewe kwenye simu yako kuna Biblia ile ya njano, ukidownload anakuambia uilipie. Kama hujalipia haifunguki. Alafu nyumbani hauna hard copy, hauna Biblia kama hii, hauna. Kwa lengo lao ni kutupoteza. Kwa ipo siku Biblia zote zitapotea, zitakazobadili. Mimi nimewaambia jana, zitabadili Biblia gani? Hizo feki. Sasa zile feki hatutakuwa na nguvu tena, maana nguvu tunaipata kupitia neno la Mungu. Haya, zimechomolewa, utaipata wapi? Wanatengeneza nini hawa watu? Ndio hawa Biblia inasema kwenye Danieli 7:25, anasema naye ataadhimu kubadili majira na sheria. Majira na sheria. Leo hii 5 ni 11. Ni kweli? 5 ni 11. Leo hii unaambiwa mwezi una wiki ngapi? 4. Ni kweli mwezi una wiki 4? Kuna siku mbili zimetolewa hapa. Kwa zile siku mbili zilizotolewa wanazipeleka wapi? Wanazipeleka wapi? Unasema mimi nina miaka 31 sasa. Piga hesabu siku mbili mbili zilizoibiwa kwenye 31. Piga hesabu pale. Siku ngapi zimepotea? Mwanadamu mwenyewe huyu anajivuna. Lakini ukikalkuleti maisha yake, ana miaka 7 tu tangu amezaliwa mpaka miaka 80. Ana miaka 7 tu ya kuishi. Ni basi 7. Kwa sababu ukipiga hesabu ya muda wake wa kuishi, kuna kuzaliwa pale mpaka shule mpaka chuo kikuu miaka 23. Hiyo sio yako. Toe hiyo kwenye miaka 80. Kuna usingizi. Usingizi mtu analala nusu ya miaka yake aliyozaliwa. Miaka yake ambayo angeishi nusu. Kama siku ina masaa 12, ya kulala yako mangapi? 12, sio?
Amen.
Kwa nusu ya maisha yako yamekatwa na usingizi. Masaa ya chooni yale usihesabie zile dakika, wengine wanakaa chooni mpaka dakika 40. Zile usizihesabie, zitoe na zile zenye siweke kwenye kupoteza muda. Haya, kuna muda mchana unasema nipumzike kidogo, unakuta mtu apumzika masaa 2. Toa na hayo pia yaweke kwenye hasara huku. Unabaki na miaka mingapi? Toa na ya shule 23. Toa nusu ya miaka yako 80, toa nusu ya kulala usingizi. Toa ya kupumzika dakika 40 zile unapumzika mchana, nipumzike kidogo. Toa hizo, unabaki na muda gani? Kwa muda ulio nao ni mdogo sana. Kwa huo ndio maana anasema ni chache. Siku mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, ni chache. Tena ni chache na zenyewe zimejaa nini? Tabu. Ndio maana alisema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Kufa katika Bwana kuna raha. Nimesema ana ulinzi ambaye hamchi Mungu, ambaye hamjui Mungu kabisa. Mungu anamlinda ili naye awe kama sisi. Wewe unayemjua Mungu, unaporudi nyuma, maana yake unayabangua yale makovu tena ya Yesu, afu unaingiza msumari. Unayemjua Mungu. Kwa ana heri yule ambaye haijui neema ya Kristo. Kwa wewe ni fujo. Lakini sio wewe wa mahali hapa, wewe umeokoka. Wewe ni mtakatifu. Japokuwa tumezungumza utakatifu, tumeitafsiri vizuri juzi kwamba sisi utakatifu tulio nao tuishi hivyo hivyo kama Kiswahili kinavyotuzungumzia utakatifu, kinavyozungumza utakatifu. Kwa Kiingereza huyu utakatifu, yani utakatifu umewekwa kwenye makundi mawili. Kuna kundi la kwanza linaitwa holy, ambalo ni Mungu mwenyewe. Maanake utakatifu maanake ni Mungu. Kwa nini ni Mungu? Maanake utakatifu ni mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi, hafanyagi dhambi, hatakuja kufanya dhambi. Hajawahi kukosea, hakoseagi, hatakuja kukosea. Kwa nini Biblia ya Kiingereza imeweka makundi mawili? Kundi la kwanza, mwanadamu huyu kwa Kiswahili anaitwa mtakatifu, kwa Kiingereza anaitwa saint. Saint tulisema ni mtu aliyekombolewa kwa neema, kama mimi na wewe tuko ndani ya Kristo, tunaendelea kuvipiga vita vya imani. Haleluya. Huyo Ndio anaitwa saint. Kwa utakatifu, Kiswahili kilivyokosa maana wakaweka hivyo hivyo. Mwanadamu ni mtakatifu. Na ndio maana Biblia kwenye vitabu vya Zaburi kule inasema watakatifu wangu walioko duniani. Ndio ninaopendezwa nao. Lakini Ufunuo sura ya 14 mstari wa 12 inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. 13. Ufunuo hiyo sura 13. Nitazame mimi hapa nikuelekeze kitu. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13. Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Usilisome ovyo neno hilo mwenzangu. Najua umesomewa sana. Wengine wamefunika na Biblia. Walifikiri nitajaje kifungu kigumu. Heri wafu tena wafao katika Bwana tangu sasa. Leo naligeuza hilo neno, usilitazame kama unavyolitazama siku zote. Heri wafu, hiyo ni ya kwanza. Wafao katika Bwana ya pili. Heri wafu, hii hapa. Unaacha dhambi, unakimbilia kwa Yesu. Kifo cha kwanza. Lakini hapa ulipokimbilia hapa pana kazi. Ndio maana tunasema ubatizo peke yake hautoshi. Wokovu ulioupata peke yake hautoshi. Kuna kazi. Kazi hiyo sasa ndio ile inasema tena wafao katika Bwana, katika neno. Kufa katika neno. We, wakina Bartholomayo walifanywa nini? Kweli wamemkiri Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kazi iliwasababisha nini? Wengine walichunywa ngozi zao. Wengine waliingizwa kwenye mashimo, kwenye matundu ya simba. Wengine, hey, unaposhinda hayo wewe tayari unakuwa unakufa katika neno. Leo hii uko ndani ya Yesu, bajaji ikakugonga. Je, huyu mtu amekufa katika neno au amekufa katika Bwana? Kwa huyu mtu amekufa katika Bwana, lakini kifo chake hakina faida sana. Kazi ya mchungaji wa mahali hapa, nyinyi nawaambia ukweli, ni kazi bora sana. Tena amewaambukiza. Yaani amewaambukiza. Ni kazi njema. Mchungaji, endelea kufa kwa sababu ya Kristo. Yuko tayari huyu. Tukifika milioni 2 tutakuja tupange foleni. Unataka ukutane naye, foleni yako inakuja kugongea mwezi wa 7. Tena unaambiwa utakuwa wa 31. Ni wakati wa kumtumia sasa kabla hatujawa wengi. Tukiongezeka, anatamani atuhudumie wote. Hawezi tena, yuko peke yake. Tutapanga foleni. Tukiwa wachache ndio wakati wetu sasa wa kumtumia mchungaji wetu. Ukiwa huko unazungumza, tuseme leo mchungaji wetu Emmanuel yuko hapa. Wanachungulia wanakuta ni wewe. Yaani umekopi vya baba. Yaani unatembea kama baba. Baba atajisikia vizuri. Hata akiondoka atasema nimeacha watu. Na ndio maana mchungaji wetu anatuona kama vitoto vidogo, kwa sababu Yesu bado hajaumbika ndani yetu. Tulisoma Wagalatia 4 mstari wa 19. Asome mtu mmoja hapa. 19 na 20. Wagalatia 4 mstari wa 19 na 20. Namna ambavyo mchungaji anajisikia, namna ambavyo mchungaji anakutazama wewe. Muonee huruma. Wagalatia 4 mstari wa 19 na wa 20.
Wagalatia 4:19 na 20 imeandikwa, vitoto vyangu.
Sikia hiyo mchungaji wako anavyokutazama sasa. Sasa hapa sasa mchungaji wako sasa anapitia magumu. Hapa sasa mchungaji wako amealikwa. Wanasema kutakuwa na bata huku, tutakupa na gari na dereva kukuendesha huku. Sikia sasa ambavyo haendi kwa sababu gani? Tazama anavyokutazama wewe sasa. Amekamatwa mchungaji wako kwa kesi sio ya kwake. Aidha amezidisha mpaka wa kanisa au wa nyumba, amekamatwa amewekwa ndani. Lakini hajihurumii yeye, anakuhurumia wewe.
Aya, sikia huyu huruma anayokuhurumia wewe. Ona anachowaza moyoni mwake. Hebu soma hiyo.
Wagalatia 4:19 imeandikwa, vitoto vyangu
Amen. Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu.
ambao kwamba nawaonea utungu,
Utungu ni zaidi ya neno uchungu.
tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Yaani haamini kama Yesu tayari unaye. Yeye anachokiamini kwamba akitoka atakuja mwewe kukunyakua. Yeye anahisi akiwa karibu na wewe, wewe unakuwa salama na kufunika kwa mbawa zake. Lakini sasa muaminishe kwamba mchungaji, Mungu wewe uliyeniwekea ndani ni naye, naweza kushinda tusipokuwepo. Umfanyie kitu aamini. Leo hii zinaandikwa, tunasoma kumbukumbu za waliotutangulia, wakina Ayubu, wakina wewe utaandikwa yapi na vizazi vijavyo? Wataandika yapi ili Biblia zisomwage na sisi za kwetu? Tutaandika yapi? Matendo yetu ni mabaya tunavyotoka, mabaya tunavyoingia, mabaya kwa marafiki zetu, mabaya kazini kwetu. Tuko ovyo ovyo, tuko ovyo. Nimesema mheshimu balozi wako na mwenyekiti wako kunakokaa. Wale wakija kwako, kauli yako imtangaze Yesu wa mahali hapa. Hebu soma hapo.
20
Rudia kabisa 19, utasoma na 20 moja kwa moja.
imeandikwa, vitoto vyangu ambao Bwana nawaonea utungu, ambao kwamba nawaonea utungu,
Ambao kwamba vitoto vyangu, vitoto vyangu, vitoto, yani tudogo, hatuna Yesu ndani hutu. Kwa mimi ndio mwenye jukumu la kuwatunza hatu tutoto hutu. Kumbe ili asiseme vitoto vyangu, aseme mtoto wangu uwe mkubwa sasa, Yesu awe mkubwa kwako. Anza tena.
vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu.
Amen.
Laiti ningekuwapo pamoja nanyi sasa na kugeuza sauti yangu, maana naona shaka kwa ajili yenu.
Inatosha. Naona shaka kwa ajili yenu. Ana mashaka. Akikuacha akachukue kuku na magari kule. Akikuacha akahubiri kule. Wewe atakuacha na nani? Na ana huduma nimemwona. Ana kazi kubwa nzuri ya kiinjilisti. Huyu nataka tufunge mikutano ya nje. Yeye ndio hao anahubiri pale. Yeye ndio angekuwa yeye kwenye viwanja vya nani vile vya Uyole pale kilimo. Ingetakiwa awe yeye sasa. Kwa kazi niliyoiona ndani yake. Haleluya. Hey. Anasema mpaka Yesu aumbike ndani yako. Ameumbika ndani yako.
Mungu anisaidie.
Ameumbika ndani yako. Wakati Mungu anamwambia Kaini, kwa kosa ulilolifanya utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Tulisema dunia ni nini? Jamani, tulikuwa wote hapa. Tulisema dunia ni nini? Ni ulimwengu wa watu waliomkataa Yesu.
Amen.
Kwa ni watu walio nje na ufalme wa Mungu.
Amen.
Ni watu walio nje na sisi, wale ni dunia. Kwa utakuwa wa kutangatanga duniani kote. Akasema Mungu, dhambi kweli nimekosa kiukweli, lakini adhabu ulionipa imenikulia kubwa. Yaani ni kubwa. Maana anaomba apunguziwe. Kweli amekosa lakini apunguziwe. Mungu akasema anyway, nitakuweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu, sio baba na mama. Maana akili yako wewe unafikiri Adamu ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa, wakati Biblia inasema wawili na wataja wale. Mungu, Adamu na Eva walipooana wakaanza kuzaa mtoto wa kwanza ni nani? Kaini. Mungu akambariki mtoto wa pili nani? Abeli. Duniani kuna watu wangapi? Wanne kwa mahesabu yako. Wako wanne. Sasa wewe umezaliwaje hapo? Tena yote mitoto ya kiume. Ina maana sasa hapo au umenichanganya sana. Wewe umezaliwaje hapo? Amezaa wanne, tena wawili, tena wale wawili, limoja limemuua mwenzio, amebaki mmoja mtoto na wazazi wawili. Je, Mungu angesema ungekuwa utakuwa kutangatanga duniani kote? Mungu ingetakiwa aseme utateseka sana kwa wazazi wako, maana hawatakuacha kwa kosa ulilofanya. Lakini Mungu akamwambia utakuwa kutangatanga duniani kote. Hey, akasema Mungu nipunguzie adhabu. Mungu akasema haina shida, nitakuweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu, huyo mtu ni baba na mama, ili mtu yoyote atakayejitokeza akuue, akudhuru, nitampa adhabu mara 7. Huyo mtu ni baba na mama?
Hapana.
Yule jamaa bado alipata ukombozi pale pale. Nataka nikuelekeze kitu leo sasa. Ukombozi gani? Maana kwenda duniani kutangatanga amekataa. Akaenda nchi gani? Nchi ya Nodi. Tumesema nchi ni nini? Nchi ni ulimwengu wa watu waliomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Amen.
Maana yake ni sehemu ambapo panajengwa mbingu, panajengwa nchi. Kwa ni ulimwengu wa watu waliomkubali Mungu. Huko huko alipoenda akajipatia mke huko. Ila mke haimtaji Biblia kwamba alikuwa anaitwa nani. Alitoka kwenye ukoo gani? Biblia haisemi. Inaanza kuzungumza watoto aliokuwa anawazaa kule. Mtoto wake wa kwanza aliyemzaa kule alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Ni nani tunamsoma kwenye Biblia tunasema Mungu alimnyakua alipotea? Ni nani?
Enoko.
Sasa alimzaa Enoko mtoto wake wa kwanza, na ule mji aliuita Enoko.
Enoko.
Sio Enoko aliyenyakuliwa na Mungu. Hapo Enoko aliyenyakuliwa na Mungu bado hajazaliwaga, atazaliwa mbele huko. Kwa sio Enoko huyo anayezungumzwa pale. Huyo Enoko mtoto wa nani? Wa Kaini. Ndani ya ufalme wa nani? Mungu. Kwa Mungu alimsamehe. Alijutia kosa lake kule uwandani. Akagoma kurudi kwao. Maana Mungu amesema utakuwa kutangatanga duniani kote. Kurudi kwao bado aliyoko siku na watu watamuua. Kwa bado Mungu akamwambia nitakuweka alama kwenye paji la uso wako ili mtu yoyote akijitokeza kukuua nitampa adhabu mara saba. Bado aligoma kurudi kule. Aligoma. Nimesema neno mwanadamu ni kazi. Ukisikia wanasema nchi ya Tanzania, ile ndio uhalisia wa uumbaji wa Mungu. Nchi ya Tanzania, nchi ya Kenya, nchi ya Malawi. Kwa Mungu aliziumba mbingu na nchi. Panatajwa uwingi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba. Leo Jumapili sisi tunamshangilia Yesu hapa. Upande wa pili wamshangilia Yesu.
Shangilia.
Kule nako ni mbingu na nchi. Kama hapa ni mbingu na nchi. Kwa kila mbingu na nchi kuna kiongozi ambaye ndio mbingu, ambaye ndio Mungu mwenyewe ndani ya wachungaji wetu. Kwa mchungaji wa hapa ndio Mungu mwenyewe, na mchungaji wa pale anamtaja Yesu ndio Mungu mwenyewe. Kwa Mungu akizungumza mbingu na nchi, maana yake panatajwa uwingi wa mbingu na nchi. Wanamwabudu Mungu pale, wengine wanamwabudu Mungu pale. Kwa tunamshangilia, tunamshambulia shetani kwa pamoja, kwa wakati mmoja, sehemu tofauti tofauti.
Amen.
Kabla tujaendelea, nani ana swali? Maana leo tunamaliza semina yetu. Nani ana neno la kuuliza, swali la kuuliza, neno la kusema? Uliza swali lolote, nje na somo, ndani na somo. Maana kuna wakati mwingine vingi vinatusumbua namna ya kuzungumza. Jana nimekupa ufunguo kidogo kwamba shida ni kwamba tunachanganya ufupisho na yaliyomo. Yaani tunachanganya uhalisia na historia. Ndio maana tunachanganya vya hapa wengine wanasema Mungu aliumba mara mbili. Kaumba mwanadamu wa kwanza, mwanaume na mwanamke kule, basi baadaye tena hapa kaona kafuta, kaanza upya. Kaanza na mwanaume, kafuata na mwanamke. Hapana. Huku mbele kuna simulia namna Mungu alivyoumba hapa. Nani ana neno la kuzungumza, swali? Nani? Uliza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante. Swali langu liko hapa kwa ufupi kwamba baada ya Adamu kutenda dhambi, kama sisi tulikopo ni miongoni mwa tulio katika nchi mbali na Adamu. Sasa baada ya Adamu kutenda dhambi, sisi hatukuwa kwenye sehemu ya Adamu kutenda dhambi. Sasa dhambi ilikujaje kwetu sisi ambao hatukula lile tunda na Adamu alilekula lile tunda hatimaye tukafanyika kuwa dhambi katika hilo?
Amen. Swali lake linaeleweka, ni zuri sana. Anasema sisi tunahusikaje kwenye dhambi ya Adamu? Si ndio hivyo? Tunahusika vipi kwenye dhambi aliyofanya mtu mwingine? Hey, akikosea mchungaji hapa, kanisa zima limekuisha. Maana yeye Mungu yuko ndani yake. Na yeye ndio dhamana ya Mungu kwetu. Yeye ndio director. Amosi 3:7 anasema sitasema neno lolote na washirika bila kuwajulisha watumishi wake, manabii wake siri zake.
Kwamba chochote anachokitamka mchungaji ndicho kinakuwa. Mchungaji akikutamkia kitu, pokea. Yaani ni Mungu ametamka. Ukikikaidi imekukata. Ina maana kama hautapata baraka, moyo wako ulikuwa nje na Mungu. Oh, tunahusikaje kwenye dhambi ya Adamu? Ndio maana ilibidi Yesu azaliwe sasa. Kuzaliwa kwa Yesu, lengo la kuzaliwa kwa Yesu kutengeneza ukombozi wa mwanadamu kwa ukubwa. Kwanza Biblia inasema alipozaliwa tu, lengo lake ni kutupatanisha baina ya mwanadamu huyu na Mungu. La kwanza hilo. Hilo la kwanza. Kufa kwa Yesu. Kufa kwa Yesu ni kitu kingine. Ni kupata msamaha wa dhambi ya Adamu. Hamjanielewa? Kifo cha Yesu ni ile damu kumwagika ili sisi tusamehewe, ili sisi balaa na mikosi vifutwe, tuwe safi, tusafishwe. Meza ya Bwana, wachungaji wanasemaga hivi, ambaye hajajitakasa asishiriki, atokage nje au aendage nyumbani. We, damu ya Yesu mtu anapokunywa inafuta dhambi na mikosi na balaa zote na maisha yote machafu tuliyokuwa nayo. Hamjanielewa? Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ili wote wamjue yeye. Mungu bado alitusamehe kwa kiasi. Ndio maana tulipokuwa uchi bado hakututupa, kaja kutuvisha, kutustiri kwa ngozi ya mnyama. Ngozi ya mnyama. Mwanadamu wa kwanza anafananishwa na mnyama. Mungu akampulizia pumzi puani, akampulizia puani pumzi ya uhai. Huyu mwanadamu akawa kiumbe hai. Ametoka kuwa mnyama, ametoka kuwa mavumbi, ametoka kuwa mtu, amekuwa mwanadamu sasa. Kwa hata neno mwanadamu, aliye nje na mpango wa Kristo, aliye nje na Mungu, hatakiwi kuitwa mwanadamu, inatakiwa aitwe mtu. Kwa Mwanzo 1:27, Mwanzo 1:27, Biblia inasema Mungu alimuumba mwanamume na mwanaume. 26 anasema na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Kwa mwanzo Mungu alimuumba mtu, sio mwanadamu. Kwa nini akaitwa mwanadamu? Mungu akasema, Adamu, kwa kazi niliyoifanya na kazi niliyokupa, kuanzia sasa wewe utaitwa Adamu na mke wako ataitwa Hawa. Kwa mwanamke yoyote kiongozi wake mkuu ni Hawa. Yoyote ulimwenguni kote, duniani kote. Leo tumtaje Hawa wa mahali hapa, ni mama mchungaji wetu. Ndio mwanamke kiongozi wa wanawake wote wa mahali hapa. Baba ndio baba wa wanaume wote dunia nzima, ulimwengu mzima. Tumweke mchungaji wetu sasa. Mchungaji wetu ndio baba wa wababa wote na wamama wote wa mahali hapa. Hamjanielewa? Mama ni mama wa wamama wote wa mahali hapa, lakini baba ni baba wa wababa wote na wamama wote wa mahali hapa. Sijaeleweka hapo. Ndio hivyo, kimnyoshea mama mchungaji kidole kibaya, hicho kidole moja kwa moja nimnyoshea Mungu. Na tunafanya mizaa hiyo kwa sababu Mungu hatumuoni. Kuanzia leo anza kuona Mungu yuko mbele yako. Kuanzia leo anza kuona Mungu yuko mbele yako, yuko mbele ya mchungaji wako. Maana anasema kwenye Yohana 1:14, nalifanyika mwili nikakaa kwenu. Tena anasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Yohana 1:17. Biblia inasema hivi, kwa maana torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Je, tushike torati ya Musa au tushike neema na kweli ya Kristo? Ukishika torati ya Musa, wewe utakuwa ni mganga wa kienyeji. Unashika vya zamani. Leo mchungaji wetu kama ataleta vipya, ni mafunuo ya sasa. Maana haishi kama alivyoishi Samsoni, haishi kama alivyoishi Adamu. Mchungaji wetu ana neno la Mungu. Tena nilivyomuona, hana neno la Mungu tu, ana neno la Kristo, ana neno la Mungu lililofunuliwa. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tuna vitu vingi vya kusema. Bahati mbaya au nzuri, tuna ibada moja. Mimi nikajua tunamaliza na ya jioni, tufunge kabisa uzipu, tufunge kabisa ukurasa, lakini inatosha kwa sababu tuwe na kiasi pia. Hiki kidogo ambacho Mungu amekufundisha kichukue hicho hicho, kakitendee kazi. Haleluya. Kakitendee kazi. Ambaye nimemkosea tu naomba anisamee, maana huenda nyinyi mna sheria zenu, mimi nimezivunja na familia yangu tumezivunja, lakini mtusamee. Wewe ona ni Mungu tu amekuja kutufundisha kwa sura nyingine. Haleluya. Yoyote mwenye shida, yoyote anayehitaji chochote chochote katika maisha yake, kuna kitu kinamsumbua, vitu kama hivyo, chochote kile, anaweza kupita mbele. Kuna mchungaji na baraza la kanisa, tutafanya kazi hiyo kwa ajili yake. Haleluya. Anzisha pambio ya kuabudu. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Amen. Haleluya. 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 Baba, katika jina la Yesu, asante kwa watumishi hawa wazuri sana, tena wazuri, kwa sababu wamesababisha wengine waliokuwa nje na wewe wamekusogelea, wamekukaribia, wamekuona. Asante kwa madhabahu hii nzuri ambayo iko ndani ya mchungaji huyu. Hakika ni madhabahu njema, hakika ni mwili mzuri ambao umeuchagua ili ujidhihirishe kwetu. Nani kama wewe Jehova? Kuanzia sasa tumepona, maana hatutasengenya tena, maana hatutamtazama mchungaji kama mtu tena, maana hatutamtazama mama mchungaji kama mtu tena. Tutaenda kukutazama wewe kama ulivyosema, nalifanyika mwili nikakaa kwenu. Kumbe umekaa kwa mchungaji wetu, kumbe umekaa kwa mama mchungaji wetu. Tutakutii na kukuheshimu kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante kwa viongozi wa sifa, hakika wanafanya kazi yako, wamejitolea kufa na kupona kwa ajili ya kazi zao, kazi yako. Ndio wale ambao wamesema tufe katika kukupambania wewe, na tunakufa katika kukupambania wewe, na tunatamani hata siku tukifa ufufuo wetu ukawe wa kwanza, maana ulisema kutakuwa na ufufuo wa kwanza na ufufuo wa pili. Sisi wa kwetu ukawe ufufuo wa kwanza. Tunakupenda Yesu, tunakupenda Jehova, tunakupenda Mfalme. Tuendelee kukupenda katika maisha yetu yote. Kupitia injili ya leo tukapone, tukabadilike, tukafanikiwe. Mikosi na baraka kwa watoto wetu ikapita pembeni kwa jina la Yesu, katika jina